Ili kupata taarifa na habari kama hizi, bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza kengele. Utapata taarifa na habari kwa wakati kupitia MD Online TV. Asante. Mi.
Tundu Lissu anakaribia kurejea nchini, lakini wakati anarejea Tanzania kuna vitu ambavyo amepanga kuja kuzungumza, lakini pia kuna waraka ambao wameshauandaa. Waraka uliandaliwa Kenya, kipindi kile ameenda kulazwa pale Kenya. Mheshimiwa Lowassa, Edward Lowassa, Mheshimiwa Frederick Sumaye, Peter Msigwa, Godbless Lema, Sophia Mwakagenda, Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na John Mrema walikwenda pale Nairobi. Wakati Lissu anaendelea kutibiwa, wakatengeneza waraka. Lissu hakuwa anajua kwa sababu hali yake ilikuwa sio nzuri. Waraka alipewa mke wake Tundu Lissu, yule mama ambaye pia ni mwanasheria. Akaambiwa Tundu Lissu akipata nafuu unapaswa umpe. Yule mama akachukua waraka. Lakini kama mtakumbuka, Freeman Mbowe alikwenda Belgium. Pamoja na kwamba ule waraka ulishaandaliwa, kuna vitu ambavyo alikwenda kuongezea. Na kama mtakumbuka pia, ndio maana alidanganya hata mahakama, wakatoa mataarifa kwamba Freeman Mbowe anaumwa na nini, kakimbiza Afrika Kusini, lakini alikuwa amekwenda Belgium kwa ajili ya kwenda kuongezea data kwenye huo waraka. Na huo waraka unatarajiwa kusambazwa kwenye vyombo vya kimataifa vya magharibi. Vyote utasambazwa. Waraka utasambazwa kwenye social media. Usambazwa kwenye social media. Na Tundu Lissu akifika hapa atazungumza na vyombo vya habari vya Tanzania. Na moja ya mambo ambayo naomba niwatahadharishe wa Tanzania kabla Tundu Lissu hajafika, miongoni mwa mambo anayokuja kuyazungumza ni kuhusiana na shambulizi hilo au shambulio hilo ambalo alifanyiwa, na moja kwa moja atalielekeza kwa serikali ya awamu ya tano, hususan kumdhalilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba Watanzania mwe makini na taarifa atakayoitoa Tundu Lissu, kwa sababu imetengenezwa kwa ajili ya kumchafua rais wetu, imetengenezwa kwa ajili ya kuharibu taswira ya Tanzania, umetengenezwa kwa ajili ya kuwachanganya Watanzania na hatimaye wakose imani na serikali yao. Sasa ni mambo ambayo wameyaplan, na labda niwape siri ambayo wengine hamwijui, kwa sababu wanataka kutumia shambulio la Lissu kutaka kuidhalilisha serikali na rais wetu. Na mimi kama mwanaharakati huru nilisema nitasema kila ambacho ninakijua, nitasema kila ambacho nakifahamu. Chanzo cha shambulio la Tundu Lissu, naomba mnisikilize kwa makini. Chanzo cha shambulio la Tundu Lissu Dodoma, kwa sababu hawa watu wanafikiri sisi taarifa zao hatuna. Taarifa zao tunazo. Na Chadema walikuwa wanatumia makundi, na kikundi kile niliwahi kukitaja nikiwa Dodoma, walikuwa na kundi linaitwa VIP. Hilo kundi lilikuwa haliguswi na mtu, lilikuwa ni la Mbowe. Lilikuwa na watu takriban 5 kama sio 7, nilishawataja. Na lilikuwa linaongozwa na diwani na meya wa Ubungo Boniface Jacob. Saa 2 usiku tarehe 5 mwezi wa 9 2018, Dereva wa Tundu Lissu anaitwa Simon Bakari alikuwa na kikao na Freeman Aikaeli Mbowe, alikuwa na kikao na John Mrema, alikuwa na kikao na Deo Munishi. Hicho kikao kilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 9 2018. Tarehe 7, na hicho kikao kilifanyika Area D Dodoma. Tarehe 7 mwezi wa 9 2018 Tundu Lissu alishambuliwa. Na baada ya Tundu Lissu kushambuliwa, cha kwanza ambacho John Mrema alifanya, alichukua simu zote za dereva wa Tundu Lissu akadumbukiza chooni. Simu zote zilitupwa kwenye choo. Kulikuwa na ajenda gani? Kwa nini asingeziacha hizo simu za dereva wa Lissu asizitumbukize chooni? Lakini ajenda yao ilikuwa ni kumshambulia Lissu kama wao, halafu anageuzia kibao kwamba serikali ya Magufuli ndio imefanya. Kuna dereva anaitwa Emmanuel Singo. Sio dereva, alikuwa ni mlinzi wa Mbowe. Emmanuel Singo. Wao kwa taarifa walizozitoa Chadema ni kwamba alijinyonga gesi Temeke. Lakini huyu hakujinyonga huyu. Huyu ndo alikuwa na siri zote za shambulio la Lissu. Huyu Emmanuel Singo alikuwa ni mlinzi wa Mbowe. Sasa wanajaribu kutaka kupotosha kwamba Lissu alishambuliwa na serikali, na kwenye huo waraka yamejirudia rudia maneno zaidi ya 1000 kwamba serikali ya Magufuli, serikali ya Magufuli, serikali ya Magufuli ndio ilimshambulia Lissu. Na wamepeleka taarifa kwenye vyombo vya magharibi na kwenye balozi za Ulaya ambazo zinawasapoti. Huo sio uzalendo. Miradi anayofanya Rais Magufuli ni miradi mikubwa sana. Sihitaji kuirudia rudia. Shirika la ndege lilikuwa limekufa, anafufua. Rais Magufuli leo anatengeneza umeme wa bei nafuu kupitia Stiegler's Gorge. Wazungu ndio walikuwa wana mataasisi na makampuni yaliyokuwa yanatuuzia umeme kama Watanzania. Unakumbuka tulivyokuwa tunaumia. Anatengeneza reli ya SGR. Wazungu hawezi wakakubali hiyo. Sasa miongoni mwa mtu ambaye anatumiwa sasa kwa kigezo cha kushambuliwa, Tundu Lissu ndiye amepewa jukumu hilo, pamoja na kwamba kuna waraka ambao ameandikiwa na hao viongozi niliowataja, anakuja kuharibu taswira ya nchi yetu na kumdhalilisha rais wetu. Na Tundu Lissu, ndugu wa Tanzania, amekabidhiwa dola milioni 2. Amekabidhiwa dola milioni 2 kwa lengo la kuivuruga Tanzania bara. Yeye amepewa kazi ya Tanzania bara. Na wanaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wamejipanga kuvuruga. Dola milioni 2 amepewa Tundu Lissu. Kwa hiyo watakuja na taarifa hiyo ya kumkashifu rais, ya kumdhalilisha rais, ya kuzungumza mambo ya uongo uongo ili kupoteza taswira ya taifa letu. Lakini mimi kama mwanaharakati huru nilishasema na nitasema na nitasema tena, hatuwezi kukubali rais wetu adhalilike kwa sababu tumemchagua wenyewe na ili taifa ni huru na hatuwezi kupangiwa na mtu. Ndio maana nikasema maaktivisti hata Marekani wapo na hatuwezi tukakubali. Nimewaambia namna gani Tundu Lissu alishambuliwa. Mbowe anajua siri nzima ya kushambuliwa Tundu Lissu. Chadema walikuwa wanatengeneza matukio tangu enzi ya utawala wa awamu ya 4, wanatengeneza matukio kwa ajili ya kuichafua serikali. Serikali ya awamu ya 5 ilivyoingia imejaribu kuondoa hayo mambo ya matukio yaliyokuwa yanatengenezwa na Chadema kwa maana ya kuchafua taswira. Wamejipanga wakidhani kwamba wanaweza wakachukua nchi hii. Rais huyu Watanzania lazima tumsapoti rais huyu. Tulipiga makelele, wapinzani wale walipiga kelele ndani ya bunge na nje ya bunge na kwenye maandamano.
Wanasema rais aliyepita alikuwa ni dhaifu kabisa na alikuwa anapeleka nchi kubaya. Tukafanya maombi, wapinzani wakafanya maombi, Watanzania wakafanya maombi, tukafanya maombi karibu Watanzania milioni 55 tumpate rais ambaye atakuwa moja ni mkali, lakini mbili hatosikiliza makelele ya mabeberu. Tukampata John Joseph Pombe Magufuli. Leo anafanya mambo makubwa, wanakuja na ajenda hii. Kwa hiyo wana ajenda hiyo ya kuja kumchafua rais. Na sisi wanaharakati tumejipanga vizuri. Na mimi tarehe 14 nitakuwa na mkutano mwingine mkubwa, na mimi nitaita hata vyombo vya habari vya magharibi, kwa sababu yeye anaingia tarehe 15, mimi nitaongea tarehe 14. Nitazungumza mambo na mpaka picha nitawaonyesha Tundu Lissu alivyokaa na wazungu, alikuwepo Lazaro Nyalandu na Freeman Mbowe, kile kikao cha watu watatu. Na hizo fedha akafikia kupewa hizo fedha kwa ajili ya kuja kuivuruga Tanzania. Hatuwezi kukubali. Na Tundu Lissu na mshauri aachane na hayo mambo. Waliotaka kumzuru ni Chadema wenzake kwa sababu ya dhana ya urais. Sasa ndugu wa Tanzania, tunaongea haya kwa nia njema. Hakuna mtu anayemchukia Tundu Lissu. Wote tulisikitishwa na shambulio lake, lakini asitake kutumia shambulio hilo ambalo wenzake hao hao ndio waliomtandika, alafu anasema ni serikali ya awamu ya 5 ndio imefanya. Niliwaambia kikao walichokaa Mbowe, Deo Munishi. Deo Munishi ni mtoto wa Mbowe wa nje, lakini matukio yote ya Chadema Deo Munishi yumo na John Mrema. Hiyo ndio timu ya Mbowe. God bless Lema. Sasa wamebanwa kwa sababu alizoea kufanya matukio ya kijinga. Sasa hivi wamebanwa. Kwa hiyo hayo ndo ambayo Tundu Lissu anajiandaa kuja kufanya. Huo waraka ni wa kumdhalilisha rais wetu na serikali yetu, na sisi wanaharakati hatuwezi tukakubali. Hatuwezi tukakubali. Maalim Seif Sharif Hamad namba 2. Maalim Seif Sharif Hamad. Huyu mtakumbuka alifanya ziara barani Ulaya, na yeye alikuwa Ulaya huko mwaka jana mwanzoni katikati hapa alikwenda Ulaya. Akiwa huko alikutana na wafadhili wake hao mabeberu ambao wanataka kuona nchi yetu hii inaangamia. Maalim Seif Sharif Hamad alipewa bilioni 3. Bilioni 3. Moja ya kazi aliyoambiwa na aliyopewa ni kuhakikisha kwamba anaivuruga Zanzibar. Zanzibar inakuwa vipande viwili. Pemba wanakuwa Wapemba, Waunguja wanakuwa Waunguja. Ndio kazi aliyopewa na hao jamaa au mabeberu ambao alikutana nao. Na akasisitizwa lazima ahakikishe Unguja ama Zanzibar inamwaga damu. Amepewa kazi ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inamwagwa damu, kwa maana ya Wapemba na Waunguja damu imwagike, na Wabara walioko Unguja na Pemba waondolewe kabla ya uchaguzi wa 2020. Amepewa hiyo kazi na bilioni 3 akapewa. Taasisi iliyompa pesa hiyo inaitwa IRI. Hii iko Marekani. Taasisi hii ni taasisi ya mtu binafsi ambayo imeshafanikisha matukio mabaya sana katika nchi za Afrika na ina kazi ya kuleta migogoro katika nchi za Afrika. Miongoni mwa mataifa ambayo hii taasisi imefanikisha kuwaingiza kwenye vita na umwagaji wa damu ni Afrika ya Kati. Afrika ya Kati sasa ni damu inamwagika. Taasisi hii pia ilipewa kazi ya kuisambaratisha Libya na Libya ikasambaratika, na mkaona Muammar Gaddafi alichofanyiwa. Taasisi pia ilipewa kazi ya kuisambaratisha Syria na baadaye DRC Congo. Hii taasisi hii. Sasa Wazanzibari ambao ni Watanzania wenzangu, lazima muwe makini na huyu mzee. Ana miaka 83. Anataka kuingiza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwenye matatizo. Miaka 83 maana ameshavuka umri wa kuishi wa Mwenyezi Mungu ambao ni miaka 75. Yeye watoto wake wanasoma Ulaya na walikuwa wanasomeshwa na serikali, mpaka sasa analipwa posho na serikali. Maalim Seif Sharif Hamad. Tunapodai utawala wa sheria ni pamoja na kuheshimu sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 ambayo msingi wake ndiyo umezalisha katiba ya vyama vya siasa pamoja na katiba ya CUF ya mwaka 92 toleo la 2014 ambayo msingi wake ndiyo umezalisha ibara ya 93(3) inayomweka pembeni Maalim Seif. Kumbukeni Maalim Seif kwenye chama chao alishawekwa nje na ameenda kufungua kesi mahakamani, lakini kwa mujibu wa sheria yeye bado ana act kama ni katibu wa CUF. Ameita lile kongamano lao lile la mabeberu la kutengeneza mipango ya kutaka kuivuruga Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo Maalim Seif ni mtu hatari sana katika nchi yetu. Na Wazanzibari, Watanzania, wananchi, wakulima, wafugaji, wavuvi, angalieni Maalim Seif anataka kuivuruga Tanzania, anataka kuivuruga Zanzibar. Leo hii Zanzibar ikiwa kama Libya, Zanzibar ikiwa kama Pemba, ikiwa kama Syria, Zanzibar ikiwa kama DRC Congo, hao ni Watanzania. Mtateseka wakina mama wajawazito mlioko Pemba, mlioko Unguja, wakina mama wajawazito mtateseka na hiyo vita ambayo Maalim Seif ameplani kuiandaa, na kwa sababu amepewa fedha na akaambiwa lazima afanye. Sasa mimi kama mwanaharakati huru, haya mambo lazima tuyaseme kwa maslahi ya nchi yetu, tunayasema kwa maslahi ya taifa letu, kwa sababu kule Zanzibar kuna Wakurya, kuna Wazaramo, kuna Wanyamwezi wako Zanzibar, na hapa bara kuna Wazanzibari, kuna Wakojani wako bara hapa. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao wamepewa kazi hiyo. Maalim Seif amepewa kazi kwa upande wa Zanzibar na Tundu Lissu amepewa kazi kwa upande wa Tanzania bara. Hao watu wanataka kuivuruga Tanzania kwa maslahi yao binafsi. Naomba sana ndugu wa Tanzania, moja ya kazi ambayo wamepewa ni hiyo. Ni hiyo. Jambo la tatu, Zitto Kabwe amekuwa na anaendesha kampeni ya mswada wa vyama vya siasa. Watanzania kuweni makini. Mswada wa vyama vya siasa isije ikiwa njia ya kutaka kuivuruga Tanzania. Naomba nisome sababu chache kama sio 50, nitaenda haraka haraka, za wapinzani, kwa maana wanaoongozwa na Zitto Kabwe kuhusu mswada wa vyama vya siasa na za msajili wa vyama vya siasa ambazo ziko kama 50. Nitaanza kusoma hizi nyingi ambazo zinahusiana na mswada huu ambazo zinaungwa mkono na msajili ambaye ndio amepresent hiyo kitu. Sababu 50 za kuunga mkono. Nitaanza hizi, alafu nitasoma za Zitto Kabwe na wapinzani. Mimi nimejaribu kufuatilia. Unajua mimi nimekuwa nakaa kimya sana sana. Wakati mwingine inabidi nikae kimya, lakini wakati mwingine ukiona jambo linazidi inabidi wanaharakati tuibuke ambao tuna support serikali yetu. Na nimeingia, nimesoma sana, nimepitia ule mswada wote, nikajaribu kuchukua huku na huku, alafu nikalinganisha. Na Watanzania napenda mfahamu hivyo. Sababu naanza na hawa upande wa sababu zao 50 za upande wa msajili wa vyama. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa itakuwa na jukumu la kusajili vyama vya siasa. Hiyo moja. Mbili, kutoa elimu ya uraia ni jukumu la pili la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tatu, ofisi ya msajili kuwa ndiye msimamizi wa mienendo ya vyama vya siasa vyote nchini Tanzania. Nne, mswada unapendekeza kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa itasimamia utekelezaji wa sheria katika vyama vya siasa. Tano, mswada huu utasaidia kurekebishwa kwa kuondoa matumizi ya maneno wasajili wasaidizi na badala yake kutumia neno wakurugenzi. Sita, mswada huu utasaidia taasisi zenye nia ya kutoa elimu ya uraia nchini kumtaarifu msajili. Saba, mswada huu unapendekeza kumwezesha msajili kupata taarifa kutoka katika chama chochote cha siasa. Na hii namba 7 ndio imeleta tabu sana. Namba 8, unapendekeza kumwezesha msajili kuratibu utoaji wa elimu ya uraia. Namba 9, kifungu cha 6A kinachopendekezwa kitawezesha vyama vya siasa kufuata matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Zanzibar Na sheria ya vyama vya siasa. 10. Mtu anayeweza kuomba usajili chama cha siasa na kwamba anapaswa kuwa ni raia wa Tanzania mwenye umri zaidi ya miaka 21 na wazazi wake wote wawili wawe ni raia wa Tanzania. Kuna mambo mazuri yako humu. Nchi hii ilikuwa inaendeshwa endeshwa tu. Yaani shagarabagara tu. Mtu anakuja kutoka nje ni mwanasiasa. Namba 10, namba 11. Kifungu cha 6C kinaweka vigezo vya mtu kuwa mwanachama wa chama cha siasa na pia kuzuia mtu asiye raia kushiriki katika shughuli za chama cha siasa Tanzania. Wapinzani wanataka hayo yaruhusiwe. Hata akija Mrundi tu Mkongomani awe rais wa Tanzania. Vamba TV ni hatari. Namba 12. Mwanachama wa chama cha siasa ni lazima awe raia wa Tanzania. Namba 13. Mtu anapaswa kuwa ni mwanachama wa chama kimoja tu. Namba 14. Mtu atakapojiunga na chama kingine cha siasa ni lazima arudishe kadi ya chama hicho kwanza. Namba 15. Mwanachama anaweza kufukuzwa tu kutoka katika chama chake kwa kufuata taratibu za katiba ya chama husika na siasa. Lakini kwenye vyama hivi kama mtakumbuka, watu sasa hivi wanatimuliwa timuliwa tu. Wanatimuliwa. Na Zitto mwenyewe ni muhanga. Alitimuliwa tu hata bila sababu za msingi kutoka Chadema akaacha chama chake cha kwenye flash. 16. Pendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti ya ukomo wa usajili wa muda wa vyama vya siasa vilivyoomba usajili kamili na vile ambavyo havijaomba usajili kamili. 17. Chama cha siasa kitakamilisha usajili wake wa kudumu baada ya kupewa cheti cha usajili wa kudumu. 18. Chama hakitasajiliwa ikiwa jina, ufupisho wa jina au alama, rangi na nembo ya chama inafanana na chama kingine. 19. Chama hakitatumia alama au rangi za chama ambacho kimefutwa au usajili wake umekwisha muda wake. 20. Kifungu cha 8A kinataja rejista ambazo zitatunzwa na msajili wa vyama vya siasa. Kwanza, rejista hizi zitajumuisha rejista ya vyama vya siasa, rejista ya viongozi wa kitaifa wa vyama na rejista ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha siasa. Kuweka katazo kwa vyama vya siasa kuanzisha vikundi vya ulinzi na usalama. Nadhani mmenielewa. Vyama vya siasa vina vikundi vya ulinzi na usalama, na matokeo yake tunapata magaidi humo ndani. Wamo humo. Wanajifanya ni walinzi, kumbe ni magaidi kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka huko Kongo, wale waasi wanakuja hapa wanajifanya hivyo. Mswada huu unapinga chama cha siasa kuendesha shughuli za kiharakati. Nafikiri mnanielewa. Yaani vyama vya siasa vinakuwa ni vyama vya harakati. Kama mimi ni mwanaharakati huru, halafu ninaanzisha chama cha siasa. Sasa mswada hautaki. Ndio maana mimi nishasema mimi ni mwanaharakati huru. Siko CCM, siko Chadema, siko CUF. Mimi na serikali yangu tu. Ndio maana nilivyo watandika wale wazee. Watu waliniombea mabaya mpaka mwaka ukaisha. Mswada huu kuvitaka vyama vya siasa kuwa na wanachama wasiopungua 200 wenye vigezo vya kusajiliwa kama wapiga kura kutoka mikoa ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kumpa msajili mamlaka ya kuhakiki vyama wakati wote ili kuhakikisha utekelezaji na uzingatiaji wa masharti ya usajili. Kuongeza vigezo ambavyo anavyopaswa kuwa navyo mtu anayegombea nafasi ya uongozi wa chama cha siasa. Vigezo. Chadema mwenyekiti wao si wanajua ni form 6 leaver yule, na hata kumaliza. Sasa hii ngoma itabana hii, wanaweza akaweka degree hapo afu ikawa shida. Kuongeza vigezo anavyopaswa kuwa navyo mtu anayegombea nafasi ya uongozi wa chama cha siasa. Mswada huu utajumuisha uchaguzi wa baraza la wawakilishi, wabunge na baraza na wabunge wa Tanzania bara. Kuweka masharti ya usuyo kuungana kwa vyama vya siasa. Kuweka ukomo wa vyama vinavyoungana na ushirika wa kisiasa baina ya vyama vya siasa. Uamuzi wa kuunganisha vyama utafanywa katika mkutano mkuu wa chama. Vyama vilivyoungana vitafutiwa usajili na kitasajiliwa chama kipya kilichoundwa. Kifungu cha 12A kuvitaka vyama vya siasa kuwasilishwa kwa msajili tamko la mapato yote ya matumizi. Hapa napo kuna kazi. Hapo ndo wanapopinga kweli kweli hawa ndugu zangu. Mapato na matumizi. Kifungu cha 13, chanzo chochote cha mapato kinachopatikana nchini vinapaswa kuwekwa wazi kwa msajili. Yaani kila chama Mapato yake na matumizi yawekwe wazi. Hilo ni jambo baya. Watu wauza madawa ya kulevya, wauza biashara za binadamu, wauza ngada, wauaji wa tembo. Ngoja niwape mfano kabla sijamaliza hapa. Jana zimekamatwa tani 300 something Mwanza, kama mna taarifa, na karibu milioni 300. Hizo ndo fedha haramu. Hizo fedha zinatumika kwa ajili ya kuivuruga nchi yetu. Zimekamatwa Mwanza. Hilo tutaelezea siku nyingine. Chama kuwasilisha taarifa ya hesabu zilizokaguliwa kwa msajili. Hilo nalo ni jambo baya. Kuvitaka vyama vya siasa kuwasilisha taarifa za hesabu zao kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya ukaguzi. Chama kuwasilisha taarifa za hesabu zilizokaguliwa kwa msajili, kumwezesha msajili kufuta usajili wa chama cha siasa kitakachobainika kuwa kilipata usajili kwa njia zisizo halali, kumwezesha msajili kusitisha usajili wa chama cha siasa kitakachovunja masharti ya sheria, kuzuia viongozi wa vyama vya siasa kutokuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini. Mswada huu utaliwezesha baraza la vyama vya siasa kupata fedha kutoka katika bajeti ya serikali na wafadhili. Mwisho, kifungu cha 22 kinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kumpa waziri mamlaka ya kutengeneza kanuni za uandaaji wa taarifa za hesabu za vyama vya siasa na mambo yatakayojumuishwa katika katiba za vyama. Hayo ni mambo 50 yanaungwa mkono na msajili wa vyama vya siasa. Wapinzani, nakuja upande wa wapinzani, ambayo Zitto ndo mpaka ameenda mahakamani. Yaani Zitto Kabwe anakwenda kudai haya na haya niliyosema mwanzo kwamba hayafai. Sababu 15 za kupinga mswada wa vyama vya siasa. Sasa Watanzania watachambua wenyewe na wataupima. Wanasema unakiuka katiba ya nchi na unaokataza uhuru wa kujumuika. Yaani mswada wanasema unakataza uhuru wa kujumuika kwa sababu wanachohitaji ni maandamano. Au wafadhili wao ambao wamepitia sheria ya mapenzi ya jinsia moja, wao hawaandamani uchaguzi unapoisha. Lakini sisi kwetu hapa wanataka tuandamane baada tu ya uchaguzi. Pumbavu sana hawa watu hao. Vyama vya upinzani havikushirikishwa katika kuandaa mswada wa vyama vya siasa, hata pale ulipotoa maoni hayakutokea kabisa katika mswada huu. Anasema hata pale walipotoa maoni, lakini hapo hapo anasema hawakushirikishwa. Hawa watu mtapima wenyewe. Shughuli za vyama vya siasa sasa kuwa kosa la jinai, kwa sababu wanakatazwa kuandamana na wamelazimishwa kupeleka mapato na matumizi ya vyama vyao. Wanasema ni kosa la jinai. Msajili wa vyama vya siasa amejipa mamlaka makubwa na kuweza kuingilia shughuli za siasa. Anapaswa kuwa mlezi wa vyama na sio kuwa mwamuzi wa mwisho. Malalamiko ya wapinzani hayo. Kabla hata sheria kutungwa, msajili tayari ameshatunga kanuni na kuziwasilisha katika baraza la vyama. Mswada umeleta marekebisho mengi ambayo yanaua msingi wa kutungwa kwa sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 92. Mswada umejaa adhabu za jinai na kufanya shughuli za kisiasa kuwa jinai. Msajili wa vyama vya siasa kuingilia chaguzi za ndani za vyama. Mafunzo ya kiraia yatolewe na asasi za Kitanzania na sio za nje. Akitaka kutoa elimu aombe kibali cha msajili, lengo ni kuinyima jamii elimu ya uraia. Hapa wanataka watu wanaokuja kutoa elimu ya uraia watoke nje. Lakini imepigwa pini hiyo. Ni humu humu. Tutabanana humu humu sisi wa Tanzania wenyewe. Unazuia chama kuwa na ulinzi. Kama mtakumbuka, wamepiga marufuku yale makundi ya vikosi vya ulinzi ya vyama. Wao wanataka vyama viwe na walinzi wao. Unazuia chama kuwa na mlinzi kama nilivyosema. Waziri atatunga kanuni ya vyama kuungana na ataua upinzani. Wanasema ataua upinzani. Unampa msajili mamlaka ya kumsimamisha na kumfukuza mwanachama. Unapinga chama cha siasa kuendesha shughuli za kiharakati ambalo ndilo jukumu la upinzani. Wao wanataka kufanya siasa za harakati.